ODM Secretary General Edwin Sifuna has dismissed calls for his resignation, asserting that his position is secured by his unwavering loyalty to the party. Sifuna has been firmly criticizing ODM leaders who have been supporting the Kenya Kwanza regime.
Ati ninyamaze tu, nitakuharibia kura ya AU. Wanasema baba, saa hii tukiona unafiki ambao uko kwa serikali, wanasema wachukue hata watoto ya watu, wanawashika, hawawaleti kotini, wanapotelea huko, abductions zinazidi. Ati SG wako anyamaze kwa sababu nitakuharibia kura ya AU. Baba, watoto wamefungua shule saini wiki 2, serikali kuu haijatuma pesa ya capitation. Wananiambia Sifuna, nyamaza, unaharibia baba kura ya AU. Bishop, wacha kama Mungu atanipiga radi nikufe, anipige tu, lakini vile umeniambia leo nitasimama kwa ukweli. Kama mambo ni mbaya katika taifa letu, lazima tutasema mambo ni mabaya. Baba, mambo hayako mazuri hapa Kenya na lazima tutaendelea kuzungumza. Ndugu yangu Kiborek, wewe unasema tupee William Ruto nafasi afanye kazi yake. Akikampeni yeye mwenyewe ndiye alituambia akiweka Biblia chini. Akiweka Biblia chini inamaanisha nini? Kwani unachukua miaka 10 kuweka Biblia chini? Sio sisi tulisema, ni yeye mwenyewe alisema ako na mpango, anajua kazi, akiweka Biblia chini atatatua hii maneno. Kwa hivyo tukimkosoa, tunamkosoa kwa maneno yake mwenyewe. Kwa hayo mengi, mimi naomba huyu Roslyn, I pray that Roslyn will continue to be proud of the people she has left behind, including members of my party ODM. Vile Bishop umesema, sisi we must stop being sycophants. We must stop being sycophants. If something is wrong, it is wrong. Na mimi sitajiunga na hawa ndugu zetu wengine wa ODM wameingiza mrija ndani ya serikali ya Ruto, wanavuta maziwa peke yao, alafu wanasema katibu mkuu anyamaze. Nazungumza kwa niaba ya hawa ambao maziwa haikuji kwa hiyo mrija. Asante sana, Mungu awabariki.
His remarks came after Nairobi ODM chairperson and Makadara Member of Parliament George Aladwa claimed that Sifuna's tenure as Secretary General was coming to an end.
Kwa hivyo hii mambo watu wanataka kuzungumza, wengine pia wanapenda kubebwa mikono wakati wa siasa na baba, na pengine wanafikiria pengine baba akikosa kuwa kwa debe watakosa kupata viti zao. So wanajali viti zao, hawajali mambo ya baba. Hata tukiangalia wale tulikuwa Ethiopia na wale walibaki hapa Nairobi, wengi wetu walikuwa Ethiopia walitaka baba anguke, na wale pia walibaki hapa Nairobi walitaombea baba anguke, na tunawajua na tutawasema karibuni. Na sasa tunasema yale mambo yanaendelea Kenya hii ni kwamba baba atatoa mwelekeo wake, na mwelekeo wake sisi tunaheshimu kila mara. Akiamka kesho aseme mwelekeo huu ndio watu wa ODM tunafuata, tutafuata. Lakini maoni yetu kama wabunge, maoni yetu kama wanachama, lazima tutakuwa tunayazungumza kwa sababu ni mambo yanaonekana. Kwa hivyo our president anafanya kazi vizuri sasa, na our president pia anafanya maendeleo, kwa sababu watu wana expect vitu mingi kwa haraka ama kwa wakati mmoja, haiwezekani. Lazima kila kitu ina utaratibu na utaratibu na utaratibu. Tumpatie tu nafasi, alafu tutakuwa na scorecard 2027. Hata tuangalie scorecard yake, kama amefanya vizuri sawa, kama atakuwa amefanya makosa pia ni sawa. Kwa hivyo kwa saa hii tumpe nafasi president afanye kazi, afanye maendeleo, aendelee na mambo ile yanaendelea, tuone. Na unaona sasa viongozi wengine wanakuja kumkashifu sasa, na ndio viongozi walikuwa mbele kupinga sisi wale ambaye tulikuwa pande ile nyingine. Na sasa tumekuja pande nyingine kusema kwamba tuko na broad based government, tuko na president hapa, tuko na Raila hapa. Hata juzi kwa AU tuliona wa support ambaye President Ruto alipatia Raila. Hakuna president ashafanya support kama hiyo kwa Afrika hii kama vile Mheshimiwa Ruto amefanya. Na nikiongea hivyo utasikia wengine wanakisema mimi napinga mambo ya na kuwa sycophants wa chama ama na kuwa worship team ya kusema mambo ile hakuna. Mimi si mwendawazimu, mimi ni kiongozi wa chama, nimekuwa Nairobi kwa muda mrefu, nimekuwa mayor wa Nairobi, nimekuwa Nairobi deputy mayor, nimekuwa ni mtu ambaye nikiongea kwa siasa zangu hapa Nairobi pia tunasikizwa. Hata nilimsikia katibu wetu mkuu wa ODM Bwana Sifuna akiongea juzi on Thursday akisema ati Aladwa sijui amesema huko, Aladwa amesema huko. Nataka kuambia Sifuna tutapigana naye akiendelea na hiyo mambo yake. Yeye ni seneta wa Nairobi na mimi ni mbunge wa Nairobi. Lazima pia niheshimu. Asiende tu kwa TV, ameitwa kwa TV kuongea, agenda ni Aladwa, akiongea ni Aladwa, akiongea ni Aladwa. Nataka kuona huyo Sifuna ambaye anajiita Secretary General wa ODM. Tushakuwa na ma Secretary General wengi. Yeye si wa kwanza. Ababu alienda, hata yeye ataenda vile Ababu alienda.
2 weeks ago, during an ODM delegates meeting in Kakamega, Sifuna's fate was a key discussion point. The party's leadership firmly defended him, insisting that a Secretary General is the official spokesperson of ODM.
Sasa wewe unaanza leo kupinga Sifuna. Wewe ni nani? We in the party sourced Sifuna from his professional work to bring him to the party, and he has been doing an excellent job since then.
Mbunge wa kule Nairobi George Aladwa akisema atang'oa Sifuna ambaye ni Secretary General wetu. Matamshi kama hayo, we don't encourage those utterances ambazo zitagandamiza watu wetu. When we are celebrating 20 years of ODM existence, kwa sababu chama chetu kilibuniwa mwaka wa 2005 and is the oldest party in the Republic of Kenya. So lazima tuongee lugha ya kuunganisha Wakenya wote.
For 2 decades, ODM has been a dominant force in Western Kenya. However, last month, just before the AUC chairperson election, President William Ruto camped in the region in what was perceived to be an attempt to woo voters as he hoped for Raila Odinga's success in the AUC bid. With ANC party already dissolved, some UDM members want ODM to follow suit as a commitment to the broad-based government.
I will tell the ODM and Azimio facilitators that it is time they folded their sleeves and joined the bandwagon of the government. Because it's not enough to cheer up, just to cheer up like cockatoos and leave the things moving on without their full support.
Mimi najua mambo ya ODM mingi sana kuliko, lakini leo sitaki kusema. Kwa hivyo, before you talk about ODM, tell us where you took chama cha A